Ucheleweshwaji wa vibali vya kurekebisha nyumba za Mji Mkongwe ni moja ya kero inayowakabili wananchi wa Mji Mkongwe, jambo linalopelekea kuporomoka na kuanguka kwa nyumba hizo mara kwa mara. Wameyasema hayo katika mkutano wa kutoa kero zao kwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka katika ukumbi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Kikwajuni mjini Unguja. Wamesema ucheleweshaji huo unasababishwa na uwepo wa taasisi tatu ambazo zinatoa maamuzi kuhusiana na majengo hayo.
Kila mtu anafika anavutia kwake, kila mtu anavutia kwake, kama maandishi ya Kiarabu. Kiarabu kaandika anavutia kwake. Tufike pahali tujue tunachofanya nini. Lengo letu kujenga, si kubomoa. Kuna manispaa, DCU, Mji Mkongwe wenyewe. Watu wanagongana, utakuwa kibali asubuhi jioni akifai. Walipotoa walikuwa wapi? Na niombe sana ndugu zangu wa Mji Mkongwe, nidhamu kitu muhimu kwenye kazi. Nidhamu kitu muhimu kwenye kazi. Lakini huu mkuu wa wilaya kama hukufika pale ukakaa na taasisi tatu hizi, Mji Mkongwe, manispaa, idara ya nyumba, hutofika pahali, kila mtu utakwenda. Nilisema hapa siku ya Wizara ya Elimu, ugatuzi. Ugatuzi ule kuna faida bara kuliko Zanzibar. Wizara ya Elimu inaingia, kilimo, barabara. Ugatuzi Zanzibar ulikuwa hauna maana, sababu ukienda Mji Mkongwe atakwambia hii kesi si yangu ya manispaa. Manispaa atakwambia Mji Mkongwe. Hujui kamate wapi.
Mimi nitakuwa sina kero kubwa, lakini kama nina swala zuri tu kwa Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mji Mkongwe, kwa sababu wakati kupitishwa tu kwamba Mji Mkongwe ni urithi wa kimataifa, kulichaguliwa baadhi ya nyumba maalum zikaamuliwa kwamba nyumba zile zitapata msaada wa kufanya matengenezo, ikiwemo na nyumba yetu. Nilikuwa nimekwenda sana kufuatilia kuuliza itakuwa lini, itakuwa lini, itakuwa lini, mpaka mwisho tena ikabidi ndio leo kujipinda na kuumia na kufanya kila kitu mpaka angalau sio kuangukiwa kama walivyosema nyumba Mji Mkongwe, ikabidi tufanye wenyewe. Sasa swali langu linakuja, je, ile imeingia wapi? Kwa sababu kuna baadhi ya nyumba zilifanyiwa matengenezo, lakini ya kwangu mimi ilikuwa imo, ya kwetu toka mama yangu mpaka mama yangu kafa, ya kwetu ilikuwa imo wakati wa matengenezo, lakini haikufanyiwa. Na kama katika kutengeneza, hata kama sasa hivi mtoto kakwenda kutizama, sitaki kujisifu, lakini mimi najitahidi kama katika wengine katika kuhakikisha kwamba ile nyumba inabakia katika uzima, kwa sababu naogopa kuja kuangukia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua tu hili liliishia wapi, na kama lipo basi litaendelea au halipo tena. Hilo ndio lilikuwa swali langu. Swali langu la pili.
Ya kwanza nitaka kuongea kuhusu, nataka kusema asanti sana kwa watu wa Mji Mkongwe, wao walipiga sahihi kwenye orodha ya watu hawataki ya bodaboda miaka miwili iliyopita. Alafu tumeshafika sehemu nzuri sana, kwa sababu sio kama hatutaki ya bodaboda Zanzibar, tunasema ndani ya Mji Mkongwe, kwa sababu kama wewe unakaa kwenye Mji Mkongwe unapata bodaboda, unapata bajaj, unapata kari, unapata gari, unapata baskeli, unapata pikipiki ya kawaida ndani ya Mji Mkongwe, alafu unapata traffic jam ndani. Alafu hii sio nzuri kama mwanamke alisema, na watu wote wa Mji Mkongwe wanajua hivyo. So kwanza nataka kusema asanteni kwa watu wa Mji Mkongwe, wao walipiga sahihi kwenye orodha, alafu imeshafika serikali. Alhamdulillah.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka shirika la nyumba Ali Saidi Ali amesema serikali imeshaandaa kamati maalum ambayo itakagua nyumba hizo za Mji Mkongwe zinazomilikiwa na serikali na kukarabatiwa ili kuhakikisha hazileti maafa kwa wakazi wa maeneo hayo.
Upande wa serikali sasa hivi kuna kamati imetayarishwa ambayo inasimamiwa na ZIPA ambayo inakagua nyumba zote za shirika la nyumba pamoja na za wakfu, kwa ufupi nyumba za serikali ndio zaidi ambayo ndio input zake. Kamati hiyo tayari imeshafanya ukaguzi kwa upande wa nyumba zote za serikali, na hivi punde tu mkuu wa wilaya taarifa zilizokuwepo kwamba kamati inamaliza ripoti alafu itapeleka serikali kuu.
Naye kaimu mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Suleiman Mohamed Rashid amesema suala la usafi katika maeneo hayo linafanyiwa kazi ipasavyo na amewaomba wananchi kutoa ushirikiano wa kuchangia kiasi kidogo cha fedha ambazo zitawezesha kukarabati makaro yanayokithirisha maji machafu ili kuweka mji katika mazingira ya kuvutia.
Baraza Manispaa Mjini katika uboreshaji wa huduma zake za usafi, kuona mji wetu unakuwa safi, tuliweza kubinafsisha kwenye kipengele hichi cha usafi na kuipa kampuni ya Green Waste ambayo rasmi ilianza kazi tarehe 15 mwezi wa 12. Na wakati wanafanya kazi hii, Tulikuwa tuna utaratibu ule ule ambao tumekuwa tumezoea, walikuwa wanafanya kazi asubuhi, kitu ambacho kwa namna moja kwa nyingine kilikuwa si kizuri sana, ukizingatia kwamba haiba mji wetu unapaswa kufanya usafi usiku. Lakini katika ufanyaji wa usafi huu ninafahamu kwamba hauanzi saa 7 usiku, na hii kutokana na wingi wa taka ambao tunazalisha ndani ya mji wetu. Inatulazimu tuanze saa 4 ili inapofika saa 12 asubuhi tuwe tumemaliza. Lakini kama ni ushauri, naomba niuchukue, na leo Mungu akipenda na huna uzima, nitakutana nao hii kampuni ya Green Waste, tuone ni modality gani ambayo itakuwa ni bora zaidi. Bahati nzuri na mimi nimeishi Mji Mkongwe na nimeishi Victoria Garden opposite na Ikulu pale. Kwa hiyo katika kuzingatia msingi huu huu kwamba mji wetu huu umekuwa kiutalii, basi tuone kwamba ni muda gani utakuwa mwafaka zaidi katika kuona kuweza kufanya usafi.
Akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka amesema kuanzia tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu, waendesha bodaboda na bajaji hawatoruhusiwa kupitia maeneo ya Mji Mkongwe ili wananchi hao kuondokana na kero ya vyombo hivyo. Amesema hatokuwa na uvumilivu kwa mwendesha bodaboda yoyote atakayekaidi agizo hilo, atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa wakazi wa maeneo hayo, watapewa vipande maalum vitakavyowaruhusu kupita maeneo hayo ili kuweza kupita na vyombo vyao bila usumbufu.
Manispaa lichukue hili, anza kutoa utaratibu maalum wa mavazi ya wafanyabiashara wote wanaouza bidhaa za chakula hapa mjini. Tusisubiri tu kipindi cha corona ndo tunavaa manguo meupe na makofia meupe. Utaratibu wa kuvaa nguo nyeupe na ustaarabu kwenye biashara zetu uwe ni wa kudumu. Mkurugenzi wa manispaa alichukue hili na anza kutoa matangazo kwa wafanyabiashara wote wafuate kanuni za usafi hapa mjini.
Kuhusu wamiliki wa hoteli za watalii na watembeza watalii ambao watalii hao wanavaa mavazi yasiyostahili, watachukuliwa hatua za kisheria kutokana na kutoheshimu mila na desturi ya Zanzibar. Ili kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uzaima Farid, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.